Sana TV.
Popote pale ulipo mtazamaji wa Sana TV na msikilizaji wa Radio Sauti ya Quran, ni kuamkie kwa maamkizi ya Kiislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walillahi alhamd. Tumekutana tena siku hii muhimu ya leo tukiwa na jambo muhimu la kuweza kulifanya, nalo si lingine bali ni kupeana mikakati na mbinu za kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunayoyafanya ni mengi na mengine yanamkera na kumuudhi Mwenyezi Mungu, lakini anatupa nafasi akiamini kwamba ipo siku tutapata ukumbusho na kurejea kwake. Ndiyo tukaamua tuwe na kipindi kama hiki ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, Toba za Waja Wema. Naomba tuwazime sikio lako, muda wako kutokea sasa mpaka tutakapokuwa tumekamilisha, ili sote kwa pamoja tuipate faida na ukumbusho huu mkubwa. Kama kawaida, Jamil Poli jina langu, ndio mtayarishaji wa kipindi hiki, na Sheikh wetu Hassan Chizenga kihakika ndiye anaifanya hii kazi kubwa, kazi ya kiheshima, lakini kazi ya kujitolea, ili sote kwa pamoja tuwe na nafasi ya kuwa watu wazuri. Na amekusha kuingia ndani ya studio za Radio Sauti ya Quran. Naomba kwa heshima nimkaribishe atupe salamu, halafu tuingie kwenye kisa chetu cha leo. Sheikh Hassan, karibu tafadhali.
Asante sana, nichukua nafasi hii kuamkia wote watazamaji na wasikilizaji kwa maamkizi mema ambayo tumefundishwa na dini yetu kwa kuambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa moja kwa moja msikilizaji na mtazamaji, tayari tumekwisha ufungua ukurasa wetu wa leo wa kipindi cha Toba za Waja Wema. Nikukumbushe mawili matatu. Jambo la kwanza ni kuwa kwa kukaa kwa umakini kusikiliza kipindi. Tunazungumzia toba. Kama kuna ujumbe ambao unatakiwa muda wote uweze kuupata, basi namna gani ya kurejea kwa Mola wako. Toba za Waja Wema ni sehemu ya nafasi yako muhimu ya ujumbe huu. Kwa hivyo kaa kwa umakini. Lengo letu sio usikie, bali usikilize, na unaposikiliza tuna imani kuna mafunzo mengi utakuwa umeyapata. Halafu tuna nafasi ya kuja baadaye Sheikh akishazungumza na kutupa kile ambacho leo amekiandaa, utakuweza kuja hewani hapa kupiga simu. Tunataraji kupata simu ambazo zitakwenda katika maudhui ya kipindi. Naam, Sheikh Hassan, karibu sana.
Asante sana. Nianze kwanza kwa kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ambaye kwa mapenzi yake katuongoza leo hii sisi ni Waislamu. Kuna wenzetu wengine maskini nuru hii hawajawahi kuipata. Kisha nishuhudia kwamba ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah na kwamba Muhammad ni mtume wake. Kisha nimtakie rehma na amani mtume wetu na ali zake na masahaba zake na wote waliofuata mwelekeo wake mpaka hii leo. Ndugu zangu, kipindi cha leo toba tutakayozungumzia, kabla sijaizungumzia nikokoteze jambo moja, ni kwamba ile kwa dini yetu ya Uislamu ina kipengele cha toba, ni zawadi kubwa kuliko chochote ambayo Mwenyezi Mungu ametupa, na kinachotakiwa ni sisi kuitumia zawadi hiyo kwa uzuri bila kupepesa jicho, kwamba mtu anatenda dhambi kwa jeuri pengine, na ndivyo ilivyo, kwa fahari ya nafsi yake, lakini anapewa nafasi kwamba akitaka kutubu ni kiasi anuie tu na azimie tu kwamba mimi madhambi basi najuta kwa nini nimefanya, e Mungu nisamehe, na azimia kwamba sirudii tena, kwamba ukifanya hivyo eti dhambi ile uliyoifanya imefutwa.
Naam. Ndio.
Hii ni zawadi kubwa sana, ila maskini kuna watu watafika mpaka kwa Mungu hawajatubu. Mungu atujalie katika watu watakaotubu.
Amin.
Ndugu zangu, watu waliopita zama za nyuma, wao walikuwa hawapei nafasi hiyo. Mungu kweli mwingi wa kusamehe na akiwasamehe, Lakini misamaha yao haikuwa mepesi. Kuna ambao walioangamizwa kwa ukelele, kuna walioangamizwa kwa kuzamishwa maji, kuna walioangamizwa kwa njia nyingi sana. Leo sisi tuna uwanja wazi wa kutubu kiasi cha kusema Mungu nisamehe, ukalia basi. Wenzetu walikuwa na hali ngumu sana, na pengine ni vizuri tukaeleza baadhi ya visa vilivyotokea nyuma vya toba za wenzetu waliopita nyuma, jinsi toba yao ilivyokuwa ngumu. Huenda tukiyajua hayo tutajua kwamba sisi kweli tuna neema na tuitumie vizuri na tusichelewe wakati wote. Tusitake kuja kukumbana na hasira ya Mungu uso kwa uso ambayo imeonekana katika nyuma nyingine zilizotangulia, kwa sababu kama amekupa nafasi ya wewe kutubu, kwa sababu uko katika umma wa Mtume Muhammad, ukawa hukutubu, umekusudia uende ukakutane na ghadhabu zake katika siku ambayo hakuna siku atakayokasirika Mungu kama alivyokasirika katika siku hiyo. Katika kulitekeleza hilo, tutazungumza toba ya kaumi Musa alayhi salam, toba ya watu walioishi katika zama za Mtume Musa alayhi salam, namna gani ilikuwa. Utaona namna gani ambavyo toba yao ilivyokuwa na gharama, na utaona namna gani Mungu alivyotujalia sisi umma wa Mtume Muhammad. Kwa nini bado tunalalama? Halafu tuangalie kwa nini hatutubu, tunakusudia twende tukakutane na siku ambayo lawama hazifai. Turudi kwa Mungu. Sikiliza kisa hiki afu angalie ni namna gani ambavyo wenzetu walivyotubu kwa tabu, si twapewa wepesi, lakini hatutakutumia. Imepokea habari an Ishaq ibn Bishr an Sa'id an Qatada an al-Hasan qala, amesema aqbala Musa alayhi salam, alijitokeza Musa rehma na amani ziwe juu yake, yasalu rabbahu azza wa jalla, akimwomba Mola wake aliyetukuka, an yatuba ala qaumihi, au asamehe kaumu yake, Mungu azushe msamaha na kubali toba ya kaumu wake, min ibadati al-ijli, kutokana na dhambi walioifanya ya kumwabudu ndama. Faqala Musa, Musa akasema la taubata lahum, akajibiwa hawana toba yoyote hao watu. Mungu akasema ya Musa, e Musa, hao watu wako waliokosea hawana toba itakaokubaliwa, illa an yaktulu anfusahum, ila wao kwa wao wauane, watu wane roho, ndiyo itakuwa ndio toba yao. Kisha hiki charudi kule kwa Samiri kwamba baada ya wao kumaliza kwa Mungu kuwaokoa katika bahari, Firauni akazamishwa, wakafika kwenye mji waliokusudi wa njiani huko nchi kavu.
Ndio.
Samiri akachukua dhahabu za wale wanawake wa Kiisraeli ambao waliwanyang'anya, wakatengeneza sanamu la ndama, akaambia hadha ilahukum, huyu ndio mola wenu. Faqalu hadha ilahukum, wakasema huyu ndio mola wenu, wakaabudu ndama badala ya kuabudu Mungu. Musa wakati huo ukienda kwenye mikati ya mola wake kwenda kuzungumza naye
Na hii ni baada ya kuwaokoa.
baada ya kuokoa.
Okay.
Ni mtihani mzito sana ambayo kisa cha Bani Israeli jinsi baada ya kuokolewa kwa njia ya ajabu, lakini baadaye akatokea Samiri akawapoteza, na Mtume Musa akiwa yuko katika miqat, lakini Mtume Harun akiwa yuko nao mbele ya mtume wao akafanya kitu kama hicho.
Ndio.
Na ndio maana Mtume Musa aliporudi akasema, ni kitu gani kilichokuzuia kunifata baada ya kuona wamepotea? Akasema, inni khashitu an taqula farraqta baina bani israila walam tarqub qawli, nimehofia usije ukasema nimewafarakisha wana wa Israeli. Na hapo utajua mfaraka ni jambo baya kweli kweli, yani bora asubirie wanaharibu, lakini wasifarakane. Sasa Baadaye wakatubu, wakarudi kwa Mungu, wakataka wasamehewe. Walipotaka kusamehewa, wakamwambia Musa, akaambia Mungu wake, naomba wasamehe umma wangu kwa kumwabudu ndama. Mungu akamjibu, la taubata lahum, hawana toba itakayokubaliwa, illa yaktulu anfusahum, labda waziue nafsi zao. Faraja Musa alayhi salam, Mtume Musa akarejea kwa kaumu yake akasema, ya qaum, enyi kaumu yangu nye, inna Allah aba yakbala minkum taubatakum, Mungu kakataa kukubali toba zenu, toba yenu mnaotaka kutubu Mungu kashaikataa, illa an taktulu anfusakum, labda mjiue nyinyi kwa nyinyi. Fabitilka taubatukum, kwa kufanya hivyo hiyo ndio itakuwa toba yenu. Na Mungu akashusha aya katika Qur'an, ukiangalia utaikuta, akasema dhalikum khairul lakum inda bari'ikum, kufanya hivyo nyinyi kukubali kwamba muane nyinyi kwa nyinyi ndio bora kwenu kwa Mola wenu aliowaumba. Qalu, wakasema watu wa Musa, ya Musa nasbir li amri llah, baada ya kujua alichokosea ni kipi na adhabu itakwenda kwa vani ipi. Walipoambia hivyo kama mnatakia mziue nafsi zenu, wakamwambia nasbir li amri llah, twakubali, tutasubiri kwa ajili ya amri ya Mwenyezi Mungu, tuko tayari kutekeleza hiyo. Faqala ya qaum, enyi kaumu yangu, basi mkifanya hivyo mtakubaliwa. Wanadima alqaumu ala ma sanau, na ule kaumu ile wakajuta kwa yale walioyatenda. Faakhadha Musa alayhi salamu minhum mithaq, akachukua Musa kutoka kwao ahadi ya kwamba la yasbirunna, watavumilia, likhatli walqadha, kwa ajili ya kuwana kwa sura kama hiyo. Faqalu naam, wana wa Israeli wakasema sawa. Fasbahu ghadwatan biafniyati lbuyuti kullu bani abin ala hiyalihim. Baada ya kufanya vile, wameamrishwa yani kila mmoja amuue mwenzake, yani kama ni watu ukoo mmoja, mtoto ashike panga amuue baba yake, au baba ashike upanga amuue mwanaye mwenyewe. Hiyo ilikuwa ni mtihani mkubwa. Ndio toba ilivyokuwa hivyo, kwamba husamehewi kirahisi, wapewa mtihani uliokuwa mzito. Wewe uambiwe kwamba kwa kufa kwako mchinje mwanao si jambo dogo. Faamara Musa alladhina lam yakunu abadul ijl, walipokubali Mungu akawaamrisha wale ambao hawakuabudu ndama ndio wachukue mpanga wawakate wale walioabudu. Basi faamara Musa alladhina lam yakunu abadul ijla, akaamrisha Musa wale ambao hawakuwahi kumwabudu huyo ndama, min bani Israil, miongoni mwa wana wa Israeli, yakhudhu suyufa, wachukue panga, fayaktulu man laqu, wampige yoyote kwa panga atakayekutana naye. Famashau fil muaskari, wakawa wanatembea katika kambi zao. Faqalu, wakasema rahimallahu man yahulla habwatah walam yarfa basarah walam yamtani biyadihi wala birijlihi walam yuqim min majlisihi hatta yaqdi Allahu qadaahu. Wakawa wanaingia katika kambi wakitekeleza ile amri, wasema, wanatamka kwamba amerehemewa na Mungu yule ambaye hakuamua kukimbia, yani hakuamua kutukutika kukimbia yule wa kuuawa. Unajua kwamba sasa hivi nakuja katwa panga ukae hivyo hivyo, basi Mungu amemrehemu yule ambaye hakuamua hata kutambaa ama kuondoka pale alipo. Walam yarfa basara, na wala hakukubali hata kunyanyua jiso lake kama vile anaogopa vile atapigwa, ametulia tu, na wala hakunyanyua mkono kuzuia pigo linamshukia, wala mguu wake hakuondoka kukimbia, akakatulia, akatwa panga afe. La ilaha illallah. Toba iliyokuwa nzito ya sura kama hiyo, nzito kwa yule mwenye kuuawa, nzito kwa yule mwenye kuua.
Unavumiliaje kwenda kumuua mtu? Si wengine tushinda hata kumchinja kuku baadhi ya watu. Riwaya yasema fakutilu, wakauawa. Hata in kana rajulu min bani Israila la yati qaumahu wa huwa biafniyati buyutihim julusun fayaqulu inna haula ikhwanakum atawkum shahirina suyufa fattaqullaha wasbiru. Basi ikawa watu wa taarifa, anakuja mtu anatoa taarifa, jamani wenzenu ndugu zenu wanakuja wako hapo nje sasa hivi, wataingia ndani, wataingia na mapanga yao, wawafyeke fyeke, naomba msubiri, mvumilie, msiwe na msijitetee wakati wa panga. Lakini sisi zama zetu tumepewa neema iliyokuwa kubwa, istighfari ya kumwomba Mungu msamaha, lakini hatutaki hilo. Ni jambo kubwa sana. Mungu atunusuru.
Amin.
Basi wakawa wanaingia, fattaqullah wasbiru, vumilieni ndugu zenu wamekuja na panga zao kuja kuwakateni, vumilieni. Fa inna lanatallahi wa malaikatahu ala rajulin halla habwata, hakika laana ya Mungu na malaika wake imemshukia mtu ambaye ameamua kukimbia au kutoroka tukio hilo la kukatwa panga. Au kama min majlisi, ama mtu ambaye kaamua pale alipo anyanyuke kwa sababu aona uwawa. Au haddada ilaihim tarafa, au yule aliyeamua kumwangalia kwa jicho la kumtisha yule aliyekuja kumuua. Au taqahum biyadin au rijlin, au akaamua kujizuia asiuawe kwa mkono au kwa mguu. Fayaquluna amin, halafu wale watu wanasema amin amin, tumekubali, tutavumilia ili tuweze kupata radhi za Mungu kwa kosa tuliotenda. An Ibn Abbas, Abbas kutoka kwa Ibn Abbas amesema qala alqaumu hina umiru an yaqtula ba'dhum ba'dha, walisema baadhi ya watu walipopewa amri hiyo kwamba wao kwa wao waoane, wakasema ya Rasulallah, e Mtume wa Mwenyezi Mungu, tumekubali kutekeleza, lakini kaifa naktulu al-abaa wal abna wal ikhwa, tutaweza vipi mtu kumuua baba yake au mwanawe au kakie, huku aona kabisa ndugu yangu namkata? Qal, akasema mtume wao, fanzalallahu alaihim dhulmatan la yara ba'dhuhum ba'dha faqataluhum, asema nyifanyeni tutekelezeni. Mungu akasaidia akashusha giza, giza ambalo la kufanya usione huyu unemua ni nani, wakawaua. Faqalu ya Musa ma ayatu taubatina, e Musa tuambie ni ipi dalili ya toba yetu kwamba tumekubaliwa? Qala antaquma suyufu wasilahu fala taqtul, ni pale ambapo silaha mtu hata kama aipunga vipi inashindwa kumfikia adui, na kwamba hata ikimfikia haimkati. Mkiona haya yametokea kwamba panga zenu hazifanyi kazi tena, basi mjue kwamba mmekubaliwa toba yenu. Wa turfau ankum dhulma, na pale ambapo giza litakapoondoka ambalo lawasaidieni kuwaua hao ambao ni wa karibu zenu, mkaona hilo limeondoka, basi mjue kwamba nyinyi mmekubaliwa toba yenu. Riwaya zasema fakatalu hatta balaghat dimaa almizar, asema wakawa waua hao ndugu zao mpaka damu ikawa imefikia mule shuka inapoishia, ile mtu akijifunga kikoi, yani ni dunia yote ni damu tupu. Basi wakhadhu fiha, wakawa wanatembea katika damu. Waswaha sibyanu, watoto wakawa wanapiga mayowe kumwambia Musa, ya Musa, ewe Musa, alafu alafu, msaada, msamaha, msamaha, tuombee kwa Mungu msamaha. Wabaka Musa, Musa akalia kumlilia Mola wake. Faanzala Allahu azza wa jalla rahmata wa qama silah, Mungu akashusha rehema zake na silaha zikawa haziui tena. Riwaya zasema kwamba watu waliouawa ni zaidi ya 70,000 katika kuitafuta toba hiyo. Wanada Musa baada ya kulijua hilo kwamba Mungu kasamehe, kwamba giza limeondoka na silaha zifanyi kazi, Musa akanadi, irfa'u an ikhwanikum, waacheni sasa ndugu zenu, Fakad nazalat rahma, rehma imeshuka. Watafat anhu dhulma, na ile giza likaondoka. Fatakashafa anil katla, basi ikawa watu waona maiti wale waliouawa na nini, na wale ambao walikuwa wauawe pia waona. Ibn Abbas anasema sheria yasema katlahum shuhada, wale waliouawa wakakubali wakawa hawakukimbia, amekaa akatwe afe, hawa wamekufa mashahidi. Wahyauhum maghfurun lahum, na wale waliobaki hai wamesamehewa na Mungu subhanahu wa ta'ala. Hii ndio toba ya wenzetu walioipata kwa dhambi zao. Sijui sisi kama tungepewa masharti mazito ingekuwaje. Tushukuru Mungu, Mungu katupa wepesi, na tuutumie huo wepesi utuzuie tusiingie katika moto wa jahannama kwa toba ambazo tukazifanya. Mungu atusaidie katika hilo, na tuone kwamba tumependelewa na Mungu kupewa toba ambayo inapatikana kwa wepesi. Mungu atuzidishie kheri na atujalie katika wale watakuwa ni wenye kutubu mno, na katika wale ambao wanajitaharisha mno na madhambi, na wale ambao wanampenda sana Mungu wao aliowaumba.
Sana TV.